Licha ya Mahakama ya Mashamba na Mazingira mjini Bungoma kusitisha shughuli za ubomozi wa majengo yaliyo kando ya uwanja wa michezo wa Masinde Muliro Kanduyi, hii leo wamiliki wa majengo hayo wamepigwa butwa kwa ubomozi hata kabla ya kesi hiyo kuamuliwa. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Matayarisho ya sikukuu ya Madaraka tarehe 1 Juni katika kaunti ya Bungoma yakiendelea, kumekuwa na utata wa ubomozi wa majengo yaliyo kando na uwanja wa Masinde Muliro Kanduyi. Hii leo, licha ya baadhi ya wamiliki kuwa na amri ya koti ya kuzuia ubomozi huo, walipigwa na butwa na uendelezaji huo kinyume cha sheria, ambapo mzee Patrick Wangamati ni miongoni mwa wamiliki hao.
Hakuna mtu amekuja tukazungumza naye, lakini mimi nikaona vizuri niende kotini, alafu koti ikapea order, wakawaambia wasikuje kujaribu kutupa hii nyumba chini mpaka kesi itafanyika, na kesi itafanyika tarehe 25 Alhamisi hii.
Is over 500 million. Hii building iko hapa. It is not something that mtu can just wake up in the morning and come to destroy it. Na sisi sio wazimu kuchukua pesa aina hiyo kuweka kwa shamba ambayo hatumiliki. We are the owners of this land by virtue of a lease ambayo lease iko na serikali ya county ya Bungoma. Sisi tuko kotini, county iko kotini. Jambo la kushangaza ni kuwa mtu anaamua kuja kuvunja jengo na yeye yuko kotini, kumaanisha haheshimu koti.
Wangamati amemnyoshea spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na gavana Kenneth Lusaka kidole cha lawama kwa kuendesha shughuli hiyo kisiasa.
Yaani serikali yetu ama viongozi wetu ambao wako katika serikali ya Kenya, na mimi watu walisuspect governor na speaker wa National Assembly, na yu governor hapa anafanya kwa mkono ya Weta. Ndio mimi nimesema wacha mimi sasa nikae hapa, wakuje wapike hii nyumba nimalize mimi nitoke kwa hii.
Aidha, wakazi na wafanyabiashara wamelaani kitendo hicho na kudokeza kuwa wengi wa vijana wamepoteza ajira na kutaka serikali kufanikisha maendeleo na si kubomoa na kuacha viwanja hivyo vikiwa bure, na pia kusema kuwa kesi ya kusitishwa kwa ubomozi ilifaa kusikizwa Alhamisi wiki kesho.
Na mimi naunga serikali ya Kenya Kwanza mkono kikamilifu kufanya maendeleo ambayo inaendelea kufanya. Mimi kama mkaaji wa Kanduyi, hakuna venye mtakuwa mnachukua rasilimali ya serikali alafu mnakuja kutuambia hapa nyinyi ni elders wetu. Tunataka kama wewe ni elders, follow the instruction, lakini usikuwe elders mwenye unanyanyasa mwananchi wa chini.
Sasa nasema ya kwamba ingekuwa vizuri, sasa ni kama hatuna kiongozi Bungoma kama Weta. Weta ingekuwa vizuri angetutetea kama wananchi wa Bungoma, lakini hakuna chenye anatusaidia kwa sababu yeye ndio mwenye anaamrisha ya kwamba ukuja ubomoe Bungoma. Sasa ingekuwa vizuri angetutetea, lakini hakuna kututetea hapo.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.